Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu, utubariki tunaposikiliza neno lako. Nena pamoja nasi kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuketi chini tafadhali. Wapendwa wote ambao wamekusanyika hapa kwa ndugu yetu Leirida Steven, leo ndio nimesikia jina ya pili ni Ben. Steven Ben Nyongesa, na wote ambao wamekusanyika hapa, mniruhusu niwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wele avume. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza nataka kusema ni ya kwamba huko na kazi zote Mungu ameitia watu. Kazi ya kujenga nyumba, kazi ya kuwa mkulima, ya kupanda cabbage ama huko kwetu inaitwa Copenhagen, kazi ya kupanda nyanya, yote Mungu ameitia watu. Lakini kuna kazi ingine inaitwa taaluma ambaye Mungu ameitia watu kuchunga mwili ya mwanadamu, na ni taaluma ya uuguzi. Leo tumekuja kuongelesha na kumuunga mkono dada yetu Zipora. Zipora ni jina ya nyanya yangu, kwa hivyo siwezi sahau. Kwa hivyo tunakuja kumuunga mkono. Nataka kusema uko na tofauti na mtu mwenye anafanya kazi ya mjengo. Kazi ya mjengo hata ukichelewesha inaweza jengwa baada ya miaka 5. Kazi ya injinia wakati mwingine inaweza dhuru watu, lakini kazi ya muuguzi ni kazi ambaye inahusisha maisha ya mtu moja kwa moja. Kwa hivyo mniruhusu niongeleshe Zipora kabla sijaongelesha kila mmoja wetu. Jambo la kwanza, taaluma ya uuguzi inahitaji mtu aliyejitolea. Commitment, ni lazima ujitolee. Saa zingine usingizi utapuuza, ukilala mgonjwa anaweza kusafiri aende Mwikulu, aende juu, kwa sababu umezembea. Ni kazi ya kujitolea. Dada yangu, chenye umeitwa sasa na kutokea siku ile utaripoti, wewe ni tofauti na sisi wengine. Sisi ni laymen, sisi ni watu wa kawaida kwa taaluma ya utabibu, lakini wewe unastahili kujitolea kutokea mwanzo mpaka mwisho wa maisha yako. Wewe ni tofauti na wengine, umeitwa kwa taaluma hiyo. Jitolee, utatii daktari, utasikia sauti ya mgonjwa, usiwe na kiburi, usijiinue, jitolee, tumika mpaka mwisho. Kitu cha pili, ukiwa muuguzi, tabia ni ya maana. Nguri haitaingia kwa mdomo yako kama lwa nende njaka. Hizo vitu isitajwe kati yako. Kitu cha pili, chunga. Wakati moja tutakuja kusindikiza wewe kukupeleka, lakini kwa sasa tumekutuma Vihiga kwenda kusoma. Najua kama huko kwetu Mount Elgon sisi ni wawindaji haramu, na iko umbwa ilikuwa inaitwanga Chonjo. Chonjo ilikuwa inafukuzanga swara, na kwa sababu watu wakifukuza swara wanasema nyo nyo na ma nyo, ndio hiyo kimbiza. Siku moja Chonjo ilikuwa inafukuza swara, karibu ishike, wacha sungura ipite kando. Umbwa ikaacha kufukuza swara, ikaanza kufukuza sungura. Swara ni taaluma ya uuguzi. Sungura mingi itapita na longi, na hata siku hizi inaweka nusu mlingoti saki. Sungura ingine itapita mbele ambaye ni pombe. Sungura ingine ni marafiki wabaya, lakini wacha wote wapite Kuwa kama mtu wa jeshi la wokovu, unasema jeshi la Bwana aliangalia nyuma. Kuangalia nyuma nini? Kuangalia mbele. Unaacha wale wa bodaboda wanapita, wewe unaangalia mbele. Unaacha wale wa mambo mengine wanapita, wewe unaangalia mbele. Jambo la nimesema nidhamu ni ya maana. Kitu kingine, chunga maisha yako pia. Fuata taratibu ambao watakuambia. Wakisema uvae mask, vaa mask. Wakisema vaa gloves, vaa gloves. Tunataka usitibu wengine na wewe mwenyewe tukupoteze. Jichunge wewe mwenyewe. Safety begins from you. Kwa hivyo nikienda kwa kila mmoja wetu ambao tumekusanyika hapa, neno la Mungu leo nitatoa katika kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili, Second Chronicles chapter 30 beginning to read from verse 9. Mambo ya Nyakati 30 na mstari wa 9. Hii kitabu cha Mambo ya Nyakati kiliandikwa na mtumishi wa Mungu Ezra, na yeye aliandikia wana wa Israeli ambao walikuwa wanatoka Babeli, nchi ya utumwa, wakirudi nchi ya ahadi. Na akawaandikia akasema, katika kila taaluma ni vizuri kumrudia Bwana. Leo tumeitwa hapa, sio notice ni fupi. Mungu ametuita. Wakati mwingi tukijitegemea sisi wenyewe na diary yetu tunaweza ona ni short notice, lakini Mungu ndiye alituita. Na mimi nataka niwaambie wapendwa, Ezra aliambia watu wamrudie Bwana. Sababu ya kumrudia Bwana ni sababu nne. Jambo la kwanza, sisi tunamrudia Bwana kwa sababu yeye anabadilisha mambo. Yeye alibadilisha wana wa Israeli kutoka kwa utumwa akaweka kuwa huru. Hata leo anabadilisha pahali ambapo hakuna na anajaza. Yeye anabadilisha watu ambao wamekosa matumaini, analete matumaini. Kwa hii harambee Mungu atabadilisha mambo. Kitu ambacho inaitwa wele, anaitwanga vindu vichenjanga ama ukufumbusha. Leo Mungu ataamusha yule mwenye hajawahi toa, atatoa. Ulikuwa na mwingine amehepa, lakini leo Mungu atamwamusha. Hata mwenye alikuwa na roho ngumu, Mungu anabadilisha, atayeyusha mioyo. Na dada wetu Zipora ataenda shule katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anabadilisha mambo. Hata penye tumekaa hapa, Zipora unapoenda, mimi najua mambo yatabadilika hapa. Na Leirida, leo nimekuwa nikitembea kwa miguu, nikipanda mlima. Nikauliza watu kwa Facebook, padri wa mashambani, unajua mchungaji wenyu ana gari, Reverend Lydia. Lakini padri wa mashambani, nikauliza watu, je, mnifanyie harambee ninunue gari ama ninunue pikipiki ama baiskeli ama muniruhusu nibakie nikanyage Route 11? Lakini najua chenye iko, Mungu hubadilisha mambo. Na hata leo kwa hii harambee Mungu anaanza kubadilisha mambo. Anaanzia moyo wako na moyo wangu. Wacha Mungu aguze moyo wako, tubadilishe. Na Zipora ambayo uso sasa haijacheka, Ismail, kwa sababu mambo inaenda kubadilika. Vindu vichenjanga, mambo itabadilika katika jina la Yesu Kristo. Jambo la pili, kwa nini tumrudie Bwana? Ni kwa sababu Mungu ni wa neema. Je, unajua mvua ni ya neema? Wachinese wamejaribu kutengeneza mvua, wameshindwa. Na je, unajua jua ni ya neema? Hata kuitwa kwenda college ni ya neema. Watu wengi walipita zaidi, lakini Zipora, kwa neema umeitwa. Usiweze kujisifu na kujidai, kumbuka ni kwa neema. Haleluya, ni kwa neema. Hata wewe kukuwa hapa kwa hii kikao Ni neema ya Mungu, na hata wewe kutoa ni kwa neema, na dada wetu ataenda shule kwa neema, na atakamilisha kwa neema, na atafanya kazi kwa neema, na atalete mabadiliko kwa neema. Sisi tumrudie Bwana ambaye ni wa neema. Je, unajua nguli haina neema? Mtu akikunywa aanguke, hakuna neema, meno inatoka. Tena akipata na askari wanachapa yeye viboko. Na wengine wanafikiri ako na miaka 40, ako na miaka 75, kumbe ako na 25. Kwa sababu nguli haina neema, inaumiza watu, wazee kwa wamama. Lakini leo tumekuja kuhubiri ya kwamba Mungu ni wa neema, na kwa neema dada wetu atafanikiwa. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, kwa nini tumrudie Bwana? Ni kwa sababu Mungu ni mwenye huruma. Yeye anatuangalia, saa zingine anatuongezea neema na huruma, na anatujali, anajua hali yetu, hata anajua Kenya penye tunapitia, lakini pia anajua Zipporah lazima ataenda shule. Yeye atatupa huruma, na ile ambayo utatoa, hata kama umetoa ya mwisho, Mungu kwa huruma yake atakuzidishia katika jina la Yesu Kristo. Wanasema siku moja kulikuwa na mtoto mmoja alikuwa anakaa tu peke yake, na mwalimu akamdharau kwa sababu huyu mtoto alikuwa mchafu na wakati mwingine anawekwa nyuma, lakini huruma ya Mungu hauwezi zuia. Siku moja wageni wakakuja, wazungu ambayo walitaka kubariki watoto. Huyo mwalimu kwa sababu hakutaka huyo mtoto, yeye akamweka namba last kwa line, wakati zawadi zitaisha ndio atapata. Lakini siku hiyo hao wazungu wakasema hapana, hatutaanzia mbele leo, tutaanzia wapi? Nyuma. Mnaweza shangaa barua kwa nini ilikuja siku za mwisho. Kumbe mnafikiri saa zingine Mungu anaanzia msururu ya mbele, na kumbe anaanzia wapi? Nyuma. Na ule mtoto wa nyuma alipofika huko wakampatia zawadi, na mzungu alipomuona akaguzwa, akasema tulikuwa tunaombea tupate mtoto kama huyu tumsupport. Na kweli wakamsupport miaka 3 ya kusoma college na akafanikiwa. Neema ya Mungu inakuja kila wakati. Hiyo barua ilikuja kwa neema ya Mungu. Hata kama ingekuja siku moja, ungeenda katika jina la Yesu Kristo. Na mimi na imani ya kwamba Mungu ameniambia kila mmoja wetu tukifungua roho na mioyo. Unajua kitambo wa mama walikuwa wakiwekanga pesa hapa karibu na inaitwaje? Wakalenjin na watajingi mambo mengine. Lakini wanajua tu, si ati hawajui, lakini hawataki. Pesa inawekwanga wapi? Wamama walikuwa wanaweka hapa, ni kwa sababu left side, ni kwa sababu iko karibu na roho. Ili roho ikipiga inapiga na pesa yako. Kwa hiyo hata leo kama umeweka pesa karibu na roho, nataka ulete karibu, usongeshe karibu, ili kwa huruma zake Mwenyezi Mungu tutoe na Mungu atatukumbuka. Jambo la mwisho nataka nimalizie hapa. Tumrudie Bwana kwa sababu Mungu yeye hawezi kutuacha. Mauti toro Jehova. Mungu hawezi kutuacha. Zipporah, nataka nikwambie Mungu hawezi kukuacha. Unaenda college, kutakuwa na wengine watakuwa na vitu vingi, kuna wengine watakuwa na kama maisha tofauti, lakini wewe kumbuka Mungu hawezi kukuacha. Na hata vile huko Mungu atakupa kibali na atakuinua na atakubariki na atakuongoza. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Na nataka tuombe tukibariki dada wetu na kazi iliyo mbele yetu, ya kwamba Mungu atuongoze. Nimesema ya kwamba tumrudie Bwana. Kwa nini tumrudie Bwana? Jambo la kwanza ni kwa sababu Bwana anabadilisha vitu. Kitu cha pili, tumrudie Bwana kwa sababu ni wa neema.
Kitu cha tatu, tumrudie Bwana kwa sababu yeye ni wa huruma na alihakikisha ya kwamba mvua haitanyesha mpaka muingie hapa, na mkiingia hapa iendelee kunyesha, ndio msitoroke mpaka mtoe pesa yote. Ndio tunasema sasa, Mungu funga mvua, watu warudi nyumbani. Mungu wa amani awabariki, na asanteni kwa kusikiliza neno la Mungu. Na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, leo tunakuita kwa ajili ya mtumishi wako Leirida Nyongesa na mama na watoto wao wote, hasa Zipora. Leo ikiwa ni siku tumekuja kusimama pamoja na wao, kwa neema yako tunaomba ukubali kututangulia, utukirimie neema ya kuweza kujitolea ili mtumishi wako dada wetu aende shule, na akiwa shuleni umlinde na kumchunga. Baba mwema, katika mkutano huu na harambee iliyo mbele yetu, baraka, amani na ushindi yako na ukarimu wako ijae mioyo yetu, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.